Maxi, habari yako?
Salama, niko poa.
Uko vizuri? Maxi, tuambie, mmebakiza michezo 6 pekee kwenye msimu huu. Unahisi yale malengo ambayo mlikuwa mnatarajia kuyafikia kama wachezaji mmeshayafikia?
Bado kwa sababu msimu unaendelea.
Lakini so far hizo mechi 6 ushindani unaonaje mpaka sasa hivi?
Ushindani ni mkubwa kila siku. Hakuna mechi ambayo unaweza kusema leo naenda kushinda tu kirahisi, hamna. Ushindani upo kila siku na unaendelea kuwa mkubwa zaidi kwa sababu tunaelekea mwisho wa msimu.
Ni mchezo mmoja tu pekee ndio ambao mmepoteza alama 3. Hebu nikumbushe kwenye mechi ambazo umecheza, ipi ambayo ulikutana na bato kubwa sana uwanjani?
Mechi ya Simba kule Zanzibar.
Lakini ilikuwa sio ya ligi ile. Au unasemea ile ya ligi au ile iliyochukua ubingwa?
Kumbe ile ya ligi ya mwanzo ile
Ile ya ligi ndio ilikuwa mechi tough sana kwako.
kwenye ligi ndio nadhani.
Sawa sawa. Michezo 6 imesalia, mipango yako kama mchezaji ikoje kuhakikisha kwamba wewe na wachezaji wenzako mnaungana kuweza kuhakikisha kwamba hampotezi mchezo wote kati ya hii iliyosalia?
Mimi kama mchezaji naweka kwanza timu mbele. Naweka timu mbele, mimi nakuja nyuma. Kwa malengo ya timu ni kuenda kupata ubingwa na sisi kama wachezaji tutaendelea kupambana kwa ajili ya hiyo.
So far kumekuwa kuna vita huku nje, vita ya mfungaji bora kwenye ligi msimu huu. Miongoni mwa wachezaji ambao wana magoli mengi, wa kwanza ni Faisal, wa pili anatoka Young Africans ambaye ni Dube, akifuatiwa na Allan Okello ambaye ana magoli 9. Hii vita unaionaje? Pengine nani anaweza akachukua hii kikombe cha ufungaji bora?
Dube na Okello is my teammate na nawapenda sana, wanajua. Lakini kidogo Fei ana long advance, amesogea mbele kidogo. Nadhani kwa kuwa yuko mbele aendelee kufanikiwa.
Sawa sawa. Mechi inayofuata ni mnakwenda kukutana na Namungo FC. Hiyo mechi unaitazama vipi?
Ni mechi ngumu kama kila mechi, kuingia uwanjani kila sekundi ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kupata na hiyo nafasi. Ni mechi, itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ambayo tunaenda kwenda kwenye break. Kwa sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri kwa ajili ya hiyo mechi.
Maxi,